What make Adhiambo look so good when she turn around? What make Adhiambo look so good when she turn
Ladies and gentlemen, I know you absolutely love her all the way from Kisumu. Show your love for the home girl herself. Get up for
Adhis Jojo. DJ, Wolan, Wolan, yawa. Watu wa Narok, habari zenyu? I know you expected the opposite of what you are seeing. Wanaume, mumezoea nyinyi ndio mnafaa kuvaa suti. Leo nimekuja kuwa prove wrong. Ladies, what a man can do, munaharibu. Why do you forget so soon? As I said, what a man can do was the woman's idea. Wapi makofi ya wanawake? Unajua watu wengi wamekuwa wakijiuliza na this vile ni mrembo hivi ako na bwana kweli? Wacheni niwaambie, niko na bwana kwa akili, lakini sio wa kutoka Narok. Nyinyi Wamasai vile mnapenda kurukaruka hivi, si mtanipea bola alafu mruke hiyo story. Wait a minute. Census iliisha. Mulihesabiwa? Muko sure? Okay, we ulikuwa namba ngapi? Kwa nini census imeisha na feel kuna kitu bado iko pending? Baba, si ukatae tu matokeo ya census tuhesabiwe tena. But I love you people, especially business wise. Muko everywhere na biashara, Nakuru, Kisumu, Nairobi, hata Mombasa. Niko tu na shida moja. If you are starting a business, identify your target market and then sell what is relevant. For example, hapa stage utapata hoka anauza njugu ama yogurt. Juu hizo ndio vitu watu wana travel wanapenda. Nyinyi muko Mombasa kwa beach. Badala muuze vitu watu wa beach wanahitaji kama bikini ama shorts, mnauza rungu. But I love you people. In fact, if I was a man, I would marry a lady from Narok. Because hamuna maringo. Ng'ombe inaweza dungwa mkiangalia mkunywe damu. Nairobi. Ai, wasichana wa Nairobi wako na maringo. A Nairobian lady would tell you on a date, "Babe, I don't take African foods." Ukimwangalia meno wako na sukuma. Alafu jaribu kumlewesha, anatapika githeri. Lakini Kenya sihami. Nikisema Kenya, sema sihami. Kenya, zile vitu zinafanyika hapa Kenya, ukikaa chini uangalie unaweza hata shiba. Number one, news. Juzi nilikuwa nasoma article fulani usiku saa 4 ati Kenya tuko number one kwa corruption, which is true. Kuamka asubuhi napata tuko number 6. Hiyo sio shida. Shida ni nani aliongana tukatolewa number one. And then the same article hii iko serious was saying that Kenyan men are the most faithful in Africa. Ladies, Kenyan men faithful. Wanaume, wacheni niwaambie kitu. Ukiwa mzuri kwa kitu, wacha uambiwe, msijipublish. Tutaagree tu na hiyo article juu iliandikwa na mwanaume Mkenya. Cyprian Nyakundi. We know you are writing. Stop confusing women. Yawa. Do you know that if cheating Was a profession ya kulipwa hapa Kenya, hakuna mwanaume angekuwa jobless. Lakini Kenya sihami. Number 2, relationships. Wanaume, if you are in a relationship, please make realistic promises. Hii story ya kuna promises zingine hufai kuambia dem kama huna pesa. Where do you get the courage kuambia msichana ati babe, I promise you the whole world na unaishi na mama yako? Wanaume. And then ladies, don't bother asking men ati babe, una supporting football team gani? Kenyan men vile watakukatia mstari watatumia kukuingiza box will just tell you which football team they support. For example, wanaume wa Liverpool wanakuanga realistic na life. Ama ni aje? They will always tell you, babe, the future is bright. Just let's carry on with what we are doing. Lakini wanaume wanatafuta sympathy. Wanajaribu kukuambia vile waliteseka in their previous relationships ndio uwahurumie uingie box. Watu wa Arsenal tuko pamoja. Thank you very much. That was my